Invite Honorable Otiende Amollo to take us forward in the next bit of the program. Mheshimiwa, karibu.
Thank you. Your Excellency, the Prime Minister, the First Lady, the entire Luo fraternity led by our Ker, Willis Otondi, the entire Agikuyu fraternity led by the chairman, Wachira Kiago, distinguished governors, deputy governors, honorable members of parliament, ladies and gentlemen, we are pressed for time, but this, it ought to be made clear, is a cultural interaction. This cultural interaction is between the Kikuyu Council of Elders, led by the chairman, and the Luo Council of Elders, led by our Ker. And for that reason, the master of ceremony was selected as a member of the Luo Council of Elders, who is the Deputy Secretary General of the Luo Council of Elders, who will lead us. As he does that, let me assure you first that this gathering is lawful. We duly gave the 3-day notification that is required by the law. Secondly, we have made every endeavor to observe the COVID protocols led by our county government of Siaya, and therefore feel safe. Having said that, let me now introduce Mr. Jacob Ochino Ogundo, who will take us through the rest of the sessions. Thank you very much.
Mheshimiwa Prime Minister wetu Mama Ida, waheshimiwa wageni wetu kutoka upande wa Central, viongozi wetu wa heshima sana wa sehemu ya Nyanza, waheshimiwa bishops na viongozi wote. Vile imeelezwa na Mheshimiwa Otiende, tutakuwa kienyeji sasa. Na jambo langu la kwanza ningependa kusema, nina mambo mawili. Moja ni kwamba mji hii tunakutana ni ya hayati Jaramogi Oginga Odinga. Sisi zote tunajua Jaramogi kwa historia yake, na tuliamua kuja kujumuika hapa kwa mjini kwake. Nafikiri ingekuwa kitu ya busara kama tungepeana dakika moja kwa ukumbusho ya mzee Jaramogi. And on that note, ningeomba tafadhali tusimame kwa dakika moja kwa ukumbusho ya mzee Jaramogi. Ninaona kama social distance ni sawa sawa. Asanteni. Hata sasa yeye mahali yuko anabariki makao yetu. Ya pili, nataka kusema kwamba upande wa Joluo, furaha ile sisi tuko nayo vile mmetutembelea nyinyi wenzetu kutoka upande wa Central Kenya haina kipimo. Na ninaona kama Mwenyezi Mungu amefanya miujiza. Delegation hapa nilikuwa nikihesabu kufika 300 na kitu, nikapotea hesabu sasa. Inaonekana delegation hii pengine imeenda mpaka karibu 400, 500, 700. Ninaambiwa ni 700 kutoka upande wa Kikuyu land. Na katika Kenya community ambao wanaamini ya kwamba biashara ndiyo msingi ya maisha ni Wakikuyu. Na ukiona Wakikuyu wanaweza kufunga biashara yao watu 700 kwa siku ya leo, kwa sababu wamekumbuka wenzao Waluo kwa upande wa Nyanza kuja kututembelea. Nataka mpige hesabu in terms of economic loss, biashara ambao wamepoteza huko ni pesa ngapi? Mamilioni. Hiyo ni kusema kuna kitu, kuna sababu ambapo ningependa kuomba wenzetu Waluo tuwe makini sana kusikiza wenzetu kutoka upande ya Kikuyu Tukiongozwa na mheshimiwa wetu Ker, ili tukitoka hapa vile tumeombewa hapa leo, tutakuwa na handshake mara ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa ya mheshimiwa Prime Minister na President wa Kenya Uhuru Kenyatta, lakini leo itakuwa kwa jamii ya Wakikuyu na wa jamii wa Jaluo. I don't want to take much time kwa sababu saa hakuna. Sasa ningependa tu kuomba ya kwamba tuchukue nafasi hii ili nimkaribishe Mheshimiwa Oburu Odinga. Na Mzee Oburu Odinga akija hapa amevaa makofia tatu. Ya kwanza, Bwana Oburu Odinga atakuja kuzungumza hapa kama mtoto wa kwanza wa Jaramogi Oginga Odinga. Na cheo chake ya pili, Bwana Oburu pia ni elder. Yeye sasa amekomaa, amefika katika umri ya elders of Luo Council of Elders. Na ya tatu, Mzee Oburu ni politician. Sasa atajua vile atafurahi mambo yake bila kuchanganyika siasa na mambo yetu ya kienyeji ya jamii hao. Karibu mzee. Karibu mheshimiwa. Okay, thank you.
Jamii ya Kikuyu ambayo wamefika hapa wakiongozwa na chairman yao na wazee wetu Wajaluo ambao wamefika hapa na askofu wetu wa Anglican, mimi ni Mwanglikana, na wenzake ambao wamekuja kutuhubiria maneno ya Mungu, na wananchi wote, viongozi, ma MPs na viongozi wote ambao wamefika. Yangu ni mafupi sana. It is to welcome all of you to the home of Jaramogi. As you know, I'm welcoming you on behalf of Jaramogi because I'm the firstborn of Jaramogi, and in the absence of Jaramogi, kofia hii yangu ni ile ya Jaramogi. So I am qualified to welcome you here, and I want you to feel at home. You feel at home. And the reason why we decided to bring this occasion here of meeting between the elders of the Luo and the elders of Kikuyu is because this was the foundation of the unity of the Luos and the Kikuyus. Jaramogi himself was the founder with the late Mzee Jomo Kenyatta. And I want to inform you all that Mzee Kenyatta was a frequent visitor of this home. He came here several times when we were still young, and we met him several times. And I remember when he came from detention, when I was going to study abroad, it is Mzee Kenyatta who first gave me £100, which was a lot of money, which I used in going out when I was going out of the country. And because we have come to his home, and we did not come here to play politics, we came to further the handshake which was between the two sons of the founders of the unity between the Luos and the Kikuyus. That is the youngest son of Jomo Kenyatta and the second son of Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga. Now, this handshake has borne what is called BBI. And that BBI is going to be a changer of the politics of Kenya forever and ever.
Amen.
We want there to be no bloodshed, because Jaramogi believed that That whatever happens, blood should never be shed. And Jaramogi believed that the Kikuyus shed their blood for this country in the fighting for independence. And therefore he believed also that the first president of Kenya must be a Kikuyu. And that president of Kenya was Mzee Jomo Kenyatta. And he believed that there would be no independence before Jomo Kenyatta is released from detention. And he told Parliament of Kenya that unless and until Jomo Kenyatta is released from detention, the ordinary African will still believe that their leadership is not there at independence. There were temptations to make him the leader, but Jaramogi refused. He said, no, I cannot be made the leader. Kenyatta is our true leader and is my teacher. I cannot be cleverer than my teacher. So I don't want to say much more than this, because my role was only to welcome all the visitors here. I have told them the story that in this area our people also fought and joined the Kikuyu. And when Kenyatta was in detention, everybody was crying for Kenyatta. And there were used to be songs here. There was some mzee called Ajuma here in our village who used to sing, Ankora mor kawinjo ni jomoduogo, e Jomo Kenyatta, ankora mor kawinjo ni jomoduogo, e Jomo Kenyatta, e Jomo wuod Okuyu mwasungu thago, Jomo Kenyatta, Jomo wuod Okuyu mwasungu thago, Jomo Kenyatta. So that I will translate for you. So now, mine is, I think the Master of Ceremonies only gave me an opportunity to greet the people, and he will continue and give other people chances. So thank you very much, Mr. Honorable Chino, for giving me this opportunity to welcome the elders, and I welcome everybody. Thank you.
Jothurwa upamo mana ni Mheshimiwa Oburu mathan thany kamano, ok wapami motegno. Teru mos kamano, pon an madwa miu kaka upamo. Radha radha mag jodwar go ok wadwar ka. Wadwaro gima bet molony mathin ma ka dhano ochiko ire to winjo ka gima nitie music bende iye matin. Achiel ariyo adek. Kendo nuane gisanja. Nilikuwa nimenung'unika kwa sababu sikuona sigalagala kutoka upande wa Luo after speech ya Mheshimiwa Oburu, ndio nikawahukumu sasa watwange mikono hiyo vile wamefanya hivyo. Na kwa sasa nitamwalika mheshimiwa wetu Ker wa Luo Council of Elders, na Ker ana timu yake kutoka sehemu zetu zote nne wa Luo counties nne, Migori, Homa Bay, Kisumu and Siaya. Huko aliwaalika delegation kuja kuona na wenzetu wageni wa Kikuyu, na Ker anajua vile za introduce na wengine tupeleke hii kitu pale kwa Ker. Yeah.
Sawa. Okay. Kwanza nimesema ya kwamba niko na furaha sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele nyinyi nyote ambayo mmefika hapa katika mji huu ambayo ni ya historical katika ukoo wetu wa Ujaluo. Mji huu ni mji wa Kang'o ka Jaramogi Oginga Odinga. Huyu ndio kwanza kabla hajaunganisha watu wa kabila wengine, alikuwa ameunite Wajaluo wote kutoka kila upande wa Nyanza. Jaramogi, kama wengine ambao hawakujua, ametembea na miguu katika kaunti yao. Tuna mkubwa wa Siaya na ofisi yake, tuna mkubwa wa Kisumu, Homa Bay na Migori.
Kwa hivyo sasa nitakuwa nikiwaita wale Luo Council of Elders members ambao wako hapa kutoka Siaya, tafadhali simameni. Kutoka Siaya. Siaya ni hao ambao wamesimama. Tuko na ofisi nzima, yaani tuko na chairman wa Siaya ambayo ni Jaduong' Ndaye, simuoni hapa, lakini anafuatwa na mzee James Ayaga ambaye anatoka chini huko Uyoma Rarieda. Bwana Ayaga, hebu simama kwa niaba ya chama. Amesimama hapa. Inafuatwa na wale ambao wanatoka Kisumu County, the Luo Council of Elders kutoka Kisumu County wasimame. Hao ni watu wa kutoka Kisumu, Kisumu City, nchi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Na upande wa Siaya nimesahau kwa kuuliza mkubwa wa Siaya Bwana Cornel ama Rasanga yuko? Bwana Rasanga yuko pale, ndiyo mkubwa wa Siaya. Bwana Nyong'o, tafadhali simama. Yule ndiyo mkubwa wa Kisumu City, anatengeneza mambo huko ya ajabu. Sasa mimi naingilia Homa Bay. Wenzetu ambao wanatoka Homa Bay, tafadhali nisimame. Homa Bay unaweza kuwaona wana wetu kule. Mwenyekiti ni Odak Mbaka, simuoni hapa, yuko Odak Mbaka? Mbaka kindia. Na halafu wanafuatwa na Vincent Bor na Kwarwa yuko hapo pale. Kwa hivyo hiyo ndio ofisi ya Homa Bay. Nikitaka kitu kwa upande wa South Nyanza wa Homa Bay, sishughuliki na maneno, natafuta yule msimamizi, yule mkubwa wa Council of Elders ya Homa Bay is Awiti Rabolo Idhotek, yuko hapa. Awiti huyo ndio governor wa Homa Bay. Asanteni sana. Sasa tukitoka hapo tunakwenda Migori. Wenzetu kutoka Migori wakiongozwa na Ben Omolo wasimame. Mano Omolo Ben ambayo ni mwenyekiti wa Luo Council of Elders Homa Bay County. Migori, sorry, Migori County. Kachu. Nafikiri ndio hivyo ndio tunakaa, lakini sisi nyamazeni kidogo tafadhali. Kitu naweza kusema kidogo ya kwamba hatukufika hapa kwa mji wa Jaramogi ili watu watuone. Hatukufika hapa tushangilie vile Jaramogi alifanya, na watu wengine wangetaka kuona pale aliwekwa akilala, lakini tumekuja hapa kwa neno moja ambayo ni la muhimu: ushirika wa mbele ya Wajaluo. Kwanza tulifurahia vile Mheshimiwa Amolo Wuod Oganda alipofanya urafiki wa katikati na Uhuru Muigai Kenyatta. Wuod Oganda, tafadhali simama kidogo. Amolo Wuod Oganda. Kwa hivyo ni handshakes ndio inaleta mambo mengi. Tumekuwa na handshakes alafu imejaribu kuunganisha watu wa Kenya Na kuwafanya watu wa Kenya kuishi pamoja na kusema neno moja. Na hivi leo tumekuja hapa kujaribu kuleta wananchi wote katika Kenya washirikiane juu ya uhusiano ambayo uko mbele yao kati ya Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ninatumaini kubwa ya kwamba huu ushirika utaendelea mbele na utaenea katika Kenya, sehemu yote ya Kenya. Kutoka siku hii ya leo watashirikiana na watasalamiana ili wajue ya kwamba sisi sote ni wana Kenya. Inafaa tutembee kama watu wa Kenya, tuzungumze kama watu wa Kenya ili maendeleo ipatikane katika nchi hii. Ni hayo tu mimi naweza kusema. Mheshimiwa amesimama, Raila Amolo Odinga. Huyo Amolo Odinga ndio ameleta ushirikiano mkubwa sana. Wakati Wajaluo sisi tulichoka na tear gas barabarani, na Amolo alipoungana na Uhuru Muigai Kenyatta, unaona utulivu iko katika Kenya. Na kwa hivyo ni maombi yetu kama wazee, tutazidi kukutana na wazee wa Kikuyu, na vile vile sio wa Kikuyu peke yao, tutakutana na wazee wa kutoka kabila kabila, ili Kenya ipate ushirikiano huu ambao umeletwa na Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga katika Kenya. Mungu awabariki.
Asante. Asante Ker. Jana usiku tulikuwa na mazungumzo kwa muda mrefu sana na viongozi wa wageni wetu. Tuliwachana kama saa 5:30 ya usiku. Na katika mazungumzo mimi sikuwa Nairobi, lakini niligundua ya kwamba wetu Waluo hatukuwaalika watutembelee. Decision ilikuwa ni yao wenyewe watutembelee ili tuweze kuongea. And therefore inaonekana ni kitu ya maana sana na tuwe makini kabisa. Ningependa kuomba tuwe makini na tusikilize kwa makini sana, kwa sababu nataka kumwalika kiongozi wa upande wa Kikuyu, kwa sababu hawa wana message special iliyowafanya wafunge biashara yao, wawache pesa, wawache pesa. Wakija upande huu ya Waluo, kitu ya maana sana. Watu 700 wamefunga biashara wakitembelea upande ya Waluo, wana message, wana ujumbe. Kwa hivyo ningependelea sana tunyamaze upande huu na tuonyeshe hekima, nikimwalika Dr. David Muthoga aje atuzungumzie na tuletee ujumbe ya Wakikuyu kwa nini unatutembelea na tunakukaribisha. Karibu mzee. Yeah, eh? You want it here? Asante.
Nashukuru sana watu hapa Jaribuni. Tumekuja jana jioni na tumekula, tumeshiba na tumefurahia. Kwa hivyo tumesema Mungu ambariki. Kabla tuongee sana, tumekula chakula yenu na sisi pia tulikuwa na mandizi moja tu tuletee mama ili Hata yeye apike jioni kwa sababu chakula yake yote tumemaliza. Mama hakuna chakula kwa nyumba. Kwa hivyo ningeomba mama wa Kikuyu alete hiyo chakula hapa haraka sana. Haraka sana na wimbo. Na muwe ngemi atumia rĩngĩ kaĩ ũtarĩ ngemi. Na andũ mahiũhe. Mũtikĩhĩtũke mũhiũhe na hinya mũtige gũte mahinda.
Baba, Baba, Igwetwo baba waithe, igwetwo baba cietwo mũtũngĩ. Oe, baba, ũgũrwo na mbia ng'ombe irĩ gũthecwo macindano. Itinengere waithe, itine baba ciũmbũ waithe, baba, ũgũrwo na mbia ng'ombe irĩ gũthecwo macindano. Itinengere waithe, itinengere ciũmbũragaro. Oe, baba, na mbia gũthecwo macindano. Ũyũ